Kwanza Young Africans kucheza mechi mbili bila kupata alama tatu si kitu kigeni, ni kitu cha kawaida especially unapokuwa na ligi yenye ushindani. Tumekutana na Simba ambao wao ushindi wao kwetu ulikuwa ni hiyo sare, na tukaacha washinde na washerehekee. Lakini tumekwenda kukutana na Ruvu Shooting ambao wapo katika hali mbaya sana, wanahitaji kujinasua kutoka kule waliko kwenda juu. Na mechi zinazokuja zingine zitakuwa zinaendelea kuwa ngumu zaidi kwa sababu tunaenda kucheza na Tanzania Prisons ambaye yuko chini kabisa, kucheza na Mbeya Kwanza ambaye yuko chini kabisa. Kwa hiyo unaangalia namna mechi tunavyoziendea na mwisho wa ligi ndio kunavyozidi kuwa kugumu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tuendelee tu kushikamana kama wana Yanga, tuendelee kujiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu katika mechi zinazokuja ili tuweze kuwa mabingwa mapema zaidi, kwa sababu mbio za ubingwa tayari zinaonekana kama ziko wazi upande wetu, lakini kwa kuwa bado hatujalishika taji na hatujahakikisha, kwa hiyo ni muhimu zaidi tupate alama tatu katika mechi zinazokuja ili tuweze kulitoa kombe mapema zaidi. Lakini sio kesi kwamba tumepoteza alama hizi nne dhidi ya Simba na Ruvu Shooting. Jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba tunajiandaa vizuri zaidi. Na hizi timu kumbuka kwamba zinafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba zinapata alama tatu mbele ya Yanga ili ziweze kujinusuru. Kwa hiyo mechi ni ngumu, ligi ni ngumu, lakini ndio utamu wa ligi. Tunakwenda kupambana sasa hivi na Tanzania Prisons na baadaye tunakwenda kucheza dhidi ya Dodoma. Kwa wana Yanga waendelee kushikamana, tuendelee kuwaunga mkono vijana na benchi la ufundi kuhakikisha kwamba yale wanayoyafanya kwenye uwanja wa mazoezi wanayatransform vizuri kwenye uwanja wa mechi, ili na sisi tukiwa tunatia hamasa pale waweze kupata ushindi.